Akiona mkia atajua ng'ombe yuko.
Ng'ombe yupo.
Sasa sijui kama umesikiza hii kauli za Wakenya. Tulifanya taarifa jana na haya ni maoni ya baadhi ya Wakenya ambao wanaelezea kwamba wamempigia makofi sana Rais William Ruto kwa kuzindua na kupeana funguo za nyumba 1080 kwa wakazi wa Mukuru. Lakini hawa waliozungumza, baadhi yao wanasema kwamba hawajui utaratibu uliofuatwa hadi nyumba hizi kutolewa kwa watu 1000. Manake wanasema sisi ndo wakazi wa Mukuru, hatukupata nyumba. Wametoka wapi? Pengine kauli yako na hisia zako kutokana na hizi kauli za wananchi.
Nafikiri ni vizuri kusema kwamba ni jambo zuri zaidi, na ninataka kumpongeza sana Rais Mheshimiwa William Ruto kwa sababu azma na ndoto yake akiwa kiongozi wetu kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata nyumba, watu ambao hawakuwa wapate makao, sasa imetimia. Na haijatimia tu upande kule wa Mukuru, imetimia mahali kwingi sana. Mimi kama msemaji wa serikali nimefanikiwa kusafiri katika kaunti tofauti tofauti. Nimekuwa kule Nanyuki hivi karibuni, mpango wa affordable housing, nyumba za bei nafuu. Tumekuwa kule Kirinyaga, tumekuwa hapa Ruiru kwetu, nyumba nyingi sana kule Thika, tumeenda kule Nakuru, tumekwenda kule Homa Bay pale Koginga, hata tulikuwa juzi, nafikiria tutarudi kwa sababu ya Madaraka Day. Mahali kwingi ambapo Wakenya wameweza kufaidika na mradi huu, na sio tu pale kwa kusema sasa nyumba ndio hii, lakini pia kwa ajira. Nakumbuka nikipatana na mama mmoja kule Homa Bay, alikuwa anauza chakula pale, na nilirudi kumuona tena kwenye videos nyingine baadaye, kwa sababu itazinduliwa rasmi na rais. Nafikiri tukienda kule Madaraka Day tutakuwa tukielezewa zaidi, lakini la muhimu ni kwamba alikuwa ameweza kusomesha watoto wake.
Moro, nataka kukukatiza sababu sitaki hili litupotee.
Lakini
Wananchi wanasema kwamba zile nyumba za Mukuru, wananchi wa Mukuru, sababu tulikuwa kule kama NTV, wanasema hizo nyumba zilipewa watu ambao ni tofauti kabisa na watu ambao ni wenyeji wa pale, ila katika mantiki ile ambayo kukianzishwa mpango mzima wa nyumba za bei nafuu, serikali ya Kenya Kwanza ilisema mwaka 2022 Oktoba, wakati ilianzisha ule mradi ambao ulikuwa umeanzishwa mwaka 2017 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ilisema kwamba watu ambao watapewa kipaumbele ni wenyeji wa Mukuru. Kukaendaje hadi wenyewe hawana nyumba?
mwanzo sikubaliana na wewe hata kidogo.
Wenyeji ndio wanasema.
Hao unajua wenyeji ni wengi. Kuna wenyeji ambao wamepata nyumba kwa sababu zile nyumba ambazo zimepatikana ni 1080. Tuelewane mpaka hapo.
Naam.
Lakini mradi wote wa New Mukuru Estate ambao tunaita Mini City ni nyumba 13,248. Kumaanisha nini? Tukiondoa watu 1000, kuna wengi bado ambao wanangojea nyumba zikamilike. Unaona? Kwa hivyo kuna aina mbili za watu. Kuna wale ambao tayari wamefaidi kwa sababu hiyo ni idadi ndogo sana. Tumezindua tu huu mradi kama kielelezo, kama kipaumbele, lakini tuko katika viwango tofauti tofauti vya ukamilishwaji wa ule mradi.
Naam.
Na kwa hivyo watu wengi ambao wanapatiwa kipaumbele ni hao ambao wako pale Mukuru.
Unasema wale watu 1000 na zaidi, wengi wao ni watu wa kutoka Mukuru.
Ni watu hapo, tumekwenda huko tumewasikia.
Watu wa Mukuru, zungumzeni nasi mtueleze.
Ni kweli hii si ati ni kitu ambacho kuficha Frederick. Wacha kuniangalia ni kama nafikiri nadanganya hapa. Tumekuwa pale akina Bibiana ni wao akina Bibiana Wambua wako hapo, ambaye yeye mwenyewe alisema alisikia hii habari kutoka kwa MCA wake na chifu wake ambaye anaitwa Dirango, akaenda kwenye cyber star 832 akaangaliwa, akaapply, amepata nyumba.
Wanasema
Kuna mwingine anaitwa Osogo anasema kwamba miaka 20 hajawahi kupata kuwa na nyumba kama hii. Mwingine kijana mdogo na nasahau jina lake, alisema yeye raha yake ni kumsalimia Mheshimiwa Rais hivi kwa vile ambavyo amewatendekea. Lakini hii ni idadi ya watu 1080 kwa sababu lazima tulikuwa tunazindua kitu ambacho kinaonekana. Kwa hivyo wale ambao bado hawajapata nyumba watapata kwa sababu zipo kwa wingi.
Watulie. Naam.
Na ukumbuke hivi Fred, tulianza huu mradi wote wa nyumba tukapelekwa kotini, lakini ukiangalia ruwaza yetu ya The Better Plan tunaahidi nyumba 200,000 kila mwaka. Tumechelewa kidogo kwa sababu ya ile simtomfahamu na mambo ya kwenda kotini na malumbano na kadhalika. Sasa hivi zile nyumba ambazo zinazojengwa ni 139,000 katika nchi nzima, na ziko katika maeneo tofauti tofauti ya bunge na pia kaunti. Kwa hiyo kama tutawezeshwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Tuna watu zaidi ya watu sasa hivi wamefika zaidi ya milioni 1. Walikuwa 547,000 wakaenda wakafika 689,000, lakini wakati rais amekuja kuzindua huu mradi wameongezeka mpaka zaidi milioni 1 kwa sababu watu wana ari.
Watu wanaojisajili.
Watu wana motisha. Unaenda tu *832# alafu unaanza na, ni kitambulisho kimoja na nyumba moja. Na kuna nyumba aina tofauti. Ni vizuri nielezee hapa.
Naam.
Nyumba ni aina tatu. Kuna ile tunaita social housing ama tukipenda sijui tunaita nyumba jamii ambayo una shilingi 640,000 ambayo utalipa mtu ambaye kuna kipato cha chini ya shilingi 20,000.
Unazungumzia 600,000 hizo, shilingi 640,000.
600,000.
640,000. Na hii 640,000 unalipa shilingi 3,900. Na hii nyumba si nyumba, yani ni makazi makubwa kwa sababu ina gesi ambayo unalipa chini kutokea shilingi 10 kwa siku.
Gesi unaipata ndani ishawekwa.
Ipo imewekwa, hata nina picha hapa, ungenionyesha ningekuonyesha hapa. Pia unapata hii wifi. Unapata hiyo kwa shilingi 10 kila siku. Ukiangalia hii nyumba sasa wako na hata mahali pa kuchezea, hii inaita clubhouse. Wana mahali pa kuna gym, wako na hata swimming pool, wanaweza kupiga mbizi pale wakipenda.
Naam.
Wanaweza kuwa wako na outpatient, hospitali outpatient pale. Pia tunawajengea level 4, barabara ni nzuri. Ukisikiza wale ambao wameishi pale kwa sababu kulikuwa mara nyingi kuna moto. Sasa hakuna mambo ya moto pale kwa sababu kuna ile mambo ya fire extinguisher na kadhalika. Ukiangalia pia wamewekewa hata kuna usalama, watoto walikuwa wanaenda na giza. Uliza watu wa Mukuru wenyewe.
Hiyo ni aina ya kwanza ya nyumba. Aina ya pili?
Sasa huo ni kwa ujumla.
Naam.
Aina ya pili ya nyumba inaitwa affordable housing. Sasa sijui utahitaji nyumba tu ya bei nafuu kwa sababu tunajaribu kufasiri.
Naam.
Ni ya shilingi 7,250 kila mwezi.
Kila mwezi. Kwa miaka mingapi?
7,250. Kuna miaka unaweza kuweka miaka 20, miaka 30, lakini kumbuka kwamba ukipata pesa uweze kulipa haraka, hilo ni kama tu ile mortgage nyingine.
Naam.
Unaona? Haya, kuja kwa
Na bei yake kabisa hii nyumba ni shilingi ngapi? Hii ya pili ya bei nafuu.
ziko tofauti. Kuna zile za milioni 1, milioni 1.2, kuna ziko tofauti tofauti kulingana na yale maeneo.
Naam.
Kuna 960, kuna zile za milioni 2 ukilinganisha. Lakini ukiangazia kama ile nyumba ungeipata katika soko huria, ungelipata pengine kwa milioni 5, milioni 8.
Naam.
Unaona? Kuna nyumba, wacha kwanza nimalizie aina
Nikuulize hili Isaac.
Hiyo ya tatu.
tatu. Inaitwa affordable middle class kwa kimombo. Mtasaidia nyinyi ni Waswahili. Sijui utaita
Nyumba za wastani
Ya bei nafuu ya kadri ama ya wastani.
nyumba ya bei nafuu ya wastani. Nafikiri Kiswahili hapo. Ambayo unalipa shilingi 21,160. Unaona?
kila mwezi.
Kila mwezi mpaka uweze kulipa na kumaliza 160.
21,000.
Kwa hivyo unaona kwamba hizi ni bei ambazo Wakenya wengi ambao wana kipato cha chini ya shilingi 50,000 kila mara, ndio wengi kulingana na takwimu.
Hii ya tatu ni ya vyumba vingapi?
Kuna ile chumba kimoja na vyumba, kuna unaorodhesha kulingana na ile location. Sasa hivi tuna nyumba zile ambazo nyumba zimeweza kumalizika ni nyumba 4,888. Tumeelewana hapo?
Na 8.
4,888. Sababu tulichelewa kuanza kwa sababu ya haya hizi kesi na kadhalika. Lakini pindi tunavyoenda tukimalizia mwaka huu kutakuwa na nyumba nyingi ambazo zitakuwa Wakenya wanaweza kuzinunua.
Nikuulize hili sababu mimi kwa mshahara yangu mwisho wa mwezi nina makato ambayo natolea serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya Kenya. Pesa ambazo ninakatwa hapa kila mwisho wa mwezi zinaenda kwa nyumba za bei nafuu.
Kweli.
Lakini Frederick Muitiriri wa NTV ambaye anakatwa mshahara wake, hizo nyumba kuna uwezekano mkubwa hataipata. Pesa zangu zinaenda wapi?
Asante sana. Naongea kwa ukali sana ukiniangalia hivi.
Ni hela zangu. Nazitetea hela zangu na za Wakenya wengi wale wako kwenye payslip.
Na labda ukiongezea, msemaji, ukiongezea hapo katika huo mchakato, wale watu wa Mukuru ambao walipatiwa wamekuwa wakikatwa kama Frederick Muitiriri, ama wale waliangukia tu wakaenda kwa chifu wakaandikisha, wanalipa 2,000, 3,000 kwa mwezi na watapata zile nyumba.
Kweli Lofty. Tuanze na hilo lako Lofty.
Naam.
Kuna mpango ambao ni sambamba ambao unajielezea vile unaenda kujisajili na utaanza kulipa kwa namna gani. Lakini ni njia rahisi sana kwa sababu ni ile tunaita kwa kimombo rent to own. Yaani unalipa kodi Ndiposa unaendelea kumiliki ile nyumba.
Nyumba.
Kwa hivyo kuna utaratibu ambao upo na kuna kanuni ambazo zimewekwa na ni kufuatilia vizuri ili tusiweze kuwakosoa Wakenya. Tuchukua kile kijikaratasi uangalie vizuri alafu tufuate. Lakini mwanzo unaweza kujisajili *834#, *832#. Tuje kwenye Fred. Mimi pia nakatwa. Na tulikuwa tunazungumza haya maneno, tunaongea hata mheshimiwa na hata mheshimiwa makamu wa rais, naibu wa rais, Profesa Kithure Kindiki.
Yalileta shida sana.
Inaweza kuwa kuna uchungu kwa kukatwa zile pesa za nyumba, hata zile za Taifa Care. Ukijumuisha ndio unaona wapinzani wetu wakisema sijui payslip na kadhalika. Lakini hebu angalia, mimi mwenyewe kama Isaac Mwaura, kwa njia ya uzalendo na utaifa, kama nitakatwa pesa zimsaidie mtu ambaye hakuwa na nafasi ya kuwahi kuwa mmiliki wa nyumba, mimi mwenyewe nafikiri huo ndio uzalendo halisi.
Lakini analipa mwishowe, kuna pesa ambazo analipa mwenyewe.
Kwa sababu
Umesema kila mwisho wa mwezi kuna wale wanalipa 4,000, 6,000, 21,000. Kwa hivyo si kumsaidia Mkenya sababu ananunua nyumba, ni mortgage.
ngoja kidogo tuelewe.
Naambiwa kuna mpigaji simu amepiga itakatika. Sijui kama utamsikiza uchanganye na swali la Fred.
Tumsikize.
Tumsikilize.
Asante.
Naam, hujambo kaka ama ni dada kutoka wapi?
Dada kutoka Mukuru kwa Njenga.
Sema nasi.
Ah, sadakta.
Habari zenu, mimi naitwa Karo. Swali yangu ni kwa waziri, niulize hivi kwa sababu wale wenye wameingia kwa zile nyumba zenye walifungwa juzi na rais si wenyeji wa Mukuru kwa Njenga, ni Wahindi ndio wameingia huko. Hai, swali ya pili, hizi pesa yenye tunalipa tunakatwa kila mwisho wa mwezi and then the end of the month wanasema tutalipa rent. Hii rent ina who is landlord? Hiyo ni swali ya pili.
Karo, katika swali la kwanza unasema unatoka Mukuru.
Yes,
Unasema umesikia malalamishi ama pia wewe unasema kwamba waliopatiwa nyumba hawatoki Mukuru? Unasemaje?
mimi sijapewa nyumba na mimi ndio mchochole.
Umetoka Mukuru unasema hujapata nyumba.
Yes,
Umejisajili kwa *832#.
nimejisajili,
Na uliambiwaje ulipojisajili ndio ukaikosa ile nyumba?
nijaribu tena.
Ujaribu tena.
Yes.
Nambari inayopiga haipatikani kwa sasa.
Haipatikani kwa sasa. Msemaji utamjibu. Anasema yeye ametoka pale alisajili.
Anasema na amesema wengi si wa Mukuru.
Sikubaliane na yeye kwa kweli, kwa sababu tulisema hivi na ulinikatiza kidogo kwa sababu kuna vile nilikuwa najaribu kumjibu hapa.
Naam.
Nafikiri pengine sitasahau. Niseme kwanza, tuanze na vile ambavyo Fred ulikuwa unauliza. Tuna mfuko huu wa fedha ambao kila mtu ambaye ana mshahara anakatwa kwenda kujenga zile nyumba. Na tunanuia kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Miaka 5 ni nyumba milioni 1. Na ukiweza kujumuisha kwa mara 5, kwa sababu nyumba nyingi huwa ni baba na mama na watoto wawili watatu, utakuta kwamba tutakuwa tumeweza kusheheni zaidi ya Wakenya wawe na nyumba milioni 5. Hilo ni jambo la zuri zaidi
Kati ya milioni 50 wa Kenya.
na ni muhimu sana, kwa sababu ukifanya hivyo, kwa mfano ukifanya miaka 10, hawa ni Wakenya milioni 10, hiyo ni thuluthi moja ya Wakenya.
Naam.
Jambo ambalo halijawahi kutendeka. Ule mpango ama mradi wa nyumba ambao uliwahi kutendeka ulikuwa ni ule wa Buruburu ambao ulitumia miaka 15 nyumba 5,000. Ndio unakuta loft wakati tulikuwa shule, watu wengi walikuwa wanadai kuwa ni Buru.
Buru.
Unaona eh? Sasa mtoto wa Nairobi.
Watoto wa Nairobi.
Sasa the new Buru ni nini? Ni Mukuru, the new city. Kwa sababu hapo tuna nyumba 13,245 na 48 kumradhi. Kwa hiyo wakati tunamaliza kujenga zile pesa ambazo unakatwa kila baada ya mwezi zinaendelea kujenga zile nyumba, lakini ndio uweze kumiliki lazima pia uanze kulipa, kwa sababu hata wakati wewe mwenyewe na mimi pengine kama unakodisha, kuna wale ambao kama mimi tumebarikiwa kwamba mtu ameshawahi kuwa na nyumba yake sasa, kwa hivyo haulipi kodi.
Zinaenda kwa hizi nyumba.
Lakini kama unalipa kodi tu ni kawaida tu, wewe unalipa kodi na unakatwa ile Ile levy ya affordable housing. Kwa sababu sasa kwa hivyo hakuna tofauti kwa sababu
Lakini Mwaura, sinastahili kufaidika ikiwa Mkenya na ni Wakenya wengi ambao wameajiriwa na wanakatwa makato haya ya nyumba, si wanastahili kufaidika wakiwa kwanza, sababu wao ndio wanakatwa?
na ndivyo unaambiwa kwamba ujisajili katika *832#, huko ndio kufaidika, na ndio unakuta kwamba
Urushwe kwa kamari kama Wakenya wengine wote.
hapana. Sasa niulize, usawa utatokana kwa namna gani? Ukisema kwamba wewe mwenyewe upatiwe ile nyumba tu kwa sababu wewe ndio umelipa, basi ni kumaanisha wale ambao wanatoa hizo fedha ndio watafaidika. Lakini kumbuka kuna aina tatu za nyumba. Kuna nyumba jamii ya wale ambao wanaishi kama kule Mukuru na kwingineko kama kule. Na mimi mwenyewe nakumbuka wakati tulikuwa katika utawala wa awamu ya 4, kulikuwa kumeanzishwa mambo ya ujenzi ule, hususan mambo ya barabara na mahospitali, lakini sio nyumba zenyewe. Tukubaliane hapa, kwa sababu ukiangalia zile nguzo tano za the better plan, tatu ni zile ambazo zilikuwa zinaendelezwa, ambazo zilikuwa zimeanzishwa wakati ule, kwa sababu serikali ni endelevu. Tukiangalia ruwaza ya mwaka 2030 ilianzishwa na rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki, lakini ndio
Mwai Kibaki. Unasema hizi nyumba zilianzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mradi wenyewe.
no, sio kuanzishwa kwa kuanzishwa kujengwa. Fikra zilikuwepo wakati ule, ukumbuke, kwa sababu ile ilikuwa ni affordable housing, lakini haikuweza kuafikiwa kama vile ambavyo tumeafikiana.
Lakini msemaji, naam,
Hizi nyumba, ngoja kidogo nimalize. Hizi nyumba zimejengwa kwa miaka 2.5. Umeelewana vizuri eh? Lakini zile dhana wakati waliingia mambo ya BBI, tuliachana mambo ya Big Four agenda, na hata mambo ya hii UHC ambayo tunazungumza sasa hivi ilianzishwa na mzee Kibaki. Kulikuwa na waziri alikuwa anaitwa Charity Ngilu, ikazama. Tukakuja tukaanza mambo ya Jubilee, ikazama. Raundi hii kile tumesema tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, tulifanya maamuzi ambayo ni magumu, lakini ambayo kweli yanaonyeshana mambo ya kusaidia yule hasla kutokea bottom up. Ukimwambia mtu ambaye wale watu 1000 ambao wamefaidika na ni watu wa Mukuru, tafadhali tuache propaganda, kwa sababu mimi nimeinteract na wao, mimi naongea kile ambacho nimeona. Nimetuma watu wa ofisi yangu mara kadhaa kule ground, nilikuwa huko, nafikiri kulikuwa hivyo. Unaona mtu literally alikuwa anaishi kwenye kijibanda hivi, sasa anachukua lift anakwenda mpaka ghorofa la 12. Hiyo si ndio bottom up ya ukweli, si ile tu ya kudanganya.
Tumekuelewa hapo, tumekuelewa hapo msemaji.
Tuje kwa rafiki yetu ambaye amezungumza kwenye simu pale. Nimwambie dadangu na ninakupongeza sana, lakini subura huvuta heri. Sasa hivi watu wengi wanaulizia hizi nyumba, lakini hata kama unakaa Mukuru na hujajisajili na ufuatilizie, Wakenya wengi kuna ile demand, lakini watu wa kwanza kupatiwa ni watu wa kule ambako
Sasa yeye alijisajili ndio anasema akaambiwa angoje, atangoja mpaka lini? Ndio swali
Subiri.
atangoja, atasubiri mpaka kwa mfano hizi nyumba zingine 12,000 ziweze kufanya nini?
lake. Naam.
Kukamilika. Tunaelewana? Kwa sababu bado zipo, na hii ni ekari 56. Bado kuna nafasi nyingine za kujenga nyumba zingine, kwa sababu lazima kwanza pengine ubomoe zile zilizokuwa za hapo awali ndiposa uweze kujenga nyingine mpya.
Kuna
Kuna Musa kutoka Kakamega.